Inatakiwa kufahamu ya kwamba mtu anapoingia kwenye ndoa, aidha kuolewa ama kuoa,
Mm.
Mm.
anahitaji privacy yake yeye na
Ni kweli kabisa.
Mm.
familia yake.
Pigia mstari, yani haiwezekani mimi
Umeelewa?
Ni kabisa.
umenioa.
Yaani at least umekuja ni siku tatu, siku mbili umechimba, lakini ukija ukapaki gari.
Umekuja kusalimia.
Alafu kuna ndugu wengine hawana hata aibu, yaani wakishasikia kwamba ndo
Bwana.
Ehe.
umeolewa au ndo kaka yake kaoa, wataitana.
Ehe.
Unajua wataitana, wanakuja.
Ndo wako hivyo.
Unajua mimi kusema kweli, mimi nikiolewa, ndugu yangu, kama umekuja nyumbani kwangu siku tatu nyingi.
Sikiliza. Mimi nina mfano, nasikia nina mfano mmoja ambao niko nao, kuna bro mmoja anaitwa Magesa.
Ila Suzi kweli.
Huyo Magesa ni of course amekwenda kiumri, ametuacha sana sisi wote hapa. Ana familia yake. Huyo jamaa ana utaratibu ambao yuko nao kiukweli. Unaweza ukahisi kama ni ukatili, lakini kuna vitu ambavyo naamini anaviepusha vikubwa sana, labda pengine ashajifunza kutokana na makosa ambayo kutokea nyuma. Yeye mgeni, wageni anapenda sana wageni nyumbani kwake, lakini mgeni ukija kwake ni lazima uwe kuna sababu maalum na utamwambia utakaa kwa siku ngapi.
Asante.
Mm. Ni
Mimi
Ana siku, na ukiweka kiwango cha siku ambacho unakitaka wewe, anakuambia no, mimi wageni kwangu mwisho siku 15.
kweli. Eh.
Kwa hizo nyingine ambazo unataka wewe itabidi ukachukue hoteli ukakae sehemu nyingine.
Mbona nyingi hizo lakini?
Wewe anakuambia kabisa, mgeni akija siku ya kwanza utakabisha vizuri, utakula vizuri. Kesho yake anakaa na wewe, bwana kuna chakula mkitamaliza, anakuambia bwana okay, umekuja bwana, lakini tunaomba tuweke mipango sawa kutokana mimi na familia hapa. Niambie tu utakaa siku ngapi na utafanya shughuli zako kwa muda gani baada ya hapo tu. Ukiombea siku 7, nakwambia hayo sawa sana. Baada ya siku 7 utaondoka sawa. Ujitahidi katika mambo yako yakamilishe ndani ya siku 7.
Lakini Clinton, ngojeni mimi niwaambieni siri
Eh?
Eh.
moja. Mimi umeongea lugha nzuri sana mwanzo. Umesema kwamba si wote hatuja experience hicho kitu.